ZumaridiNews TV.
Basi na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake, hata kuweza kunionyesha haya katikati ya maombi ya siku njema ya leo ambayo ikiwa tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2025. Yalikuwa maombi ya kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Tulianza kwa kujitakasa, lakini baada ya kujitakasa tuliweza kuingia madhabahu kuu. Lakini tulipofika ndani ya madhabahu kuu tuliimba wimbo wa kuabudu. Baada ya kuimba wimbo wa kuabudu tuliendea maombi ya kumsihi Mfalme Zumaridi aweze kutenda, aweze kudhihirisha matendo ambayo alikwisha kutuahidi kwamba huu ni mwaka wa matendo. Basi tukawa tunamsihi Mfalme Zumaridi dhihirisha. Basi kipindi tunaendelea na maombi, nilianza kwa kujitakasa, lakini baadaye nilianza kupandisha hoja. Lakini nimemsihi kwa muda mrefu nikimweleza tenda sawasawa na mapenzi yako, kwa sababu nilikuta nimeogopa sana kuomba maombi magumu. Nikamwambia tenda tu Baba kulingana na mapenzi yako, mapenzi yako yaweze kukusudia Mfalme Zumaridi. Lakini baada ya hapo niliweza kusikia radi ilipiga ya kwanza. Lakini ilivyopiga ya kwanza nikawa kama nataka kushtuka, lakini hapo nikajikuta nimetoka mwilini nikaingia rohoni. Lakini nilivyoingia rohoni nilikuta radi zikipiga mfululizo. Lakini baada ya kupiga radi mfululizo zilivyokuja kunyamaza, nilimuona Mungu Baba. Lakini alikuwa akicheka, akicheka. Lakini kipindi anacheka akawa ananiambia, anasema neno la kwanza alisema sio mimi, sio mimi, sio mimi, ni huyo ndio aliweza kuwapa interview hii. Hasa aliposema hivyo nikawa nimemwona ametokea Mfalme Zumaridi akisema ni huyo ndio kawapa interview hii. Sasa sikumuelewa, sasa nikabaki na shangaa. Akasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Basi aliposema hivyo Mungu Baba akabaki katulia, akakaa, akaendelea kukaa akatulia. Lakini Mfalme Zumaridi akaanza kuongea. Akasema ndivyo ilivyo. Mimi Mungu wakati wangu umekwisha kufika, kwa sababu mimi saizi nahitaji kazi yangu ianze, na watenda kazi ni nyinyi, na nyinyi ndio mnaenda kuitenda kazi hii. Kwa hiyo sasa mimi niliamua wote kuwapa interview, muweze kuifanya interview hii, kwa sababu mnakoenda mnaenda kazini. Hebu chukulia mfano hata kampuni za kibinadamu, unapokuwa umemaliza chuo una vyeti vyako, ukifika pale si lazima kwanza watakuinterview. Wakisha kuinterview si ndio wanakupa kazi. Nyinyi mmeshakuwa wahitimu. Akawa anaongea hivyo, nyinyi ni wahitimu, kwa kilichokuja kwenu ni interview. Najua utashangaa sana kusikia hivi. Na kweli nikawa nimeshangaa. Akasema ndivyo ilivyo. Akasema sasa hebu ngoja nikuonyeshe hatua zangu mimi Mungu. Lakini aliposema hivyo akawa kanirudisha kwenye ili tukio lililotokea la kwanza kabisa ambalo mpaka watu wakafa wengi. Akaniambia, je, umeyaona machafuko haya? Nikasema Baba, nimeyaona. Akarudia tena, umeyaona machafuko haya? Nikasema Baba, nimeyaona. Akarudia, umeyaona machafuko haya? Nikasema nimeyaona Baba. Akasema sawa, haya machafuko si mimi Mungu niliwapa taarifa kupitia kwa mtu wa mbali sana hata hajulikani. Nikasema ndivyo ilivyo Baba. Yalifika haya kufika haya machafuko? Nikasema Baba, yalifika. Akasema sawa. Basi sasa nakurudisha sasa kwenye hatua ya interview yenu. Akasema sasa hiki nilichokuwa nimekiahidi mimi ilikuwa machafuko au ilikuwa ni gharika? Nikasema Baba, lilikuwa ni gharika. Akasema lilikuwa ni gharika. Akauliza tena, lilikuwa ni gharika? Nikasema lilikuwa ni gharika. Akasema sawa kabisa. Sasa naomba kwenye eneo hili twende vizuri mimi na wewe ili unielewe, maana najua sasa hivi mnaweza mkajikuta mnatoka ndani ya safina wote mnadondoka, na nimeshafika mnadondoka tayari. Mimi Mungu nahitaji kazi yangu iendelee. Akawa ameniambia akasema hivi, kipindi nawapa taarifa hii niliwaeleza nini mimi Mungu? Sasa sijui. Nikamwambia Baba sijui. Akasema niliwaambia naenda kuleta gharika kubwa zaidi ya Sodoma na Gomora. Sasa hebu mjiulize, Sodoma na Gomora ilibaki? Nikasema Baba, iliteketea ikaisha. Sasa kama lilikuwa zaidi ya Sodoma na Gomora, hamkujiuliza kwamba litakuwa gharika gani hilo?
Je, kuna kitu kitabaki? Nikasema baba, kwa kweli kisingebaki chochote. Akasema ndivyo ilivyo. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Na kipindi mlikuwa mnakuja kwangu, mlikuwa mnanikuta kimwili, nilikuwa nawaeleza nini? Nikamwambia baba, nimesahau, nisaidie. Akasema nilikuwa nawaambia ombeni ili wasiweze kuwazuru watu wangu, endeleeni kuomba. Sasa hamkujiuliza kwamba kwa nini nilikuwa mimi naziwia watu wasife, na hali nimeagiza gharika la kuua watu? Kwani hili gharika lilikuwa linakuja, hata huyo mlikuwa mnamuomba, ina maana yeye hakuwa na dhambi? Sasa hapo nikainama. Nikasema baba, naye alikuwa na dhambi. Sasa engebaki vipi mpaka mimi niwaambie mvunjeni huyo asiweze kuangamiza watu wangu? Basi hapo nikakosa majawabu. Akasema ndivyo ilivyo. Mimi Mungu ni wa hatua, na hatua zangu huwa ni za ajabu sana. Mwanadamu asipokaa vizuri, hizo hizo hatua zinaweza zikammaliza. Akasema lakini nashukuru sana kwa sababu mmeweza kufuzu. Mmefuzu hatua hii, mmefuzu hatua hii. Kwa sababu nilihitaji mfuzu hatua hii kwa sababu tunaingia kwenye kazi. Umefika wakati wa kazi. Sasa nikawa nashangaa tumefuzu vipi kwenye hii kazi kwa sababu tumefeli. Sasa mimi ninavyowaza tumefeli. Basi akanisikia akasema mmefuzu kwa sababu mmeweza kuitii amri yangu mimi Mungu. Mmeweza kuitii, mmelitii tamko langu mimi Mungu. Unajua nimetaja kitu kikubwa sana. Kwa haraka unaweza ukakichukulia kitu kidogo. Kwa haraka hiki kilikuwa kinakwenda kuwadondosha na mngejikuta mnayumba, kwa sababu neno gharika ni neno ni kuja kuangamiza kabisa. Na kwa nini nililisema hili? Hebu ngoja nikuvutie. Akawa akanivutia sasa kwenye yale machafuko sasa aliyosema kwamba yeye ni machafuko, maana hiyo haikuwa gharika kumbe. Yale ni machafuko tu. Akasema hebu sikiliza nilivyoleta machafuko yangu mimi. Watu mliongea, wengi mlilalamika mkasema mbona watu wanakufa wengi sana. Sasa ndio maana mimi nikamwambia sasa si haya mmeona kwamba ni tatizo. Sasa naleta gharika. Lakini bahati nzuri gharika hilo mlilipokea. Na nyinyi wenyewe ndio wa kwanza kuliomba gharika liwe. Mmezidi kunililia gharika liwe. Hakika nikaona kwamba kumbe mnaitii sauti yangu. Mnaitii sauti yangu kwa sababu msingeitii sauti, gharika ni kitu kibaya sana. Gharika ni ghadhabu yangu mimi Mungu ya kuteketeza mpaka ardhi inaweza isionekane. Hilo ndio gharika. Lakini mmeweza kusimama, mmeniomba gharika hilo. Mmeniomba kwa uchungu gharika, na nikawaambia kaeni ili mjifiche. Yote nilikuwa nawapa mafumbo, kaeni ndani ili gharika hili litakapokuja nyinyi msalimike. Sasa je, mngesalimikia wapi? Kwa sababu gharika ni moto ambao unawaka kila sehemu. Nyinyi mngeweza kusalimikia wapi? Akasema mimi Mungu huwa akasema mimi Mungu huwa nina jaribio langu mimi ambalo nalijua mimi. Akasema hebu nikurudishe kidogo. Hakika mmenigusa, hakika mmenifurahisha. Kuna mtumishi mmoja niliwahi kumpa jaribu gumu sana, lakini linafanana na hili, ila hawezi kulifikia, maana hili lilikuwa ni zito, na ndiyo maana nilileta kwenu. Huyu mtumishi alikuwa anaitwa Ibrahim. Nilimwambia mchinje mtoto wako, ingali anampenda na ingali najua kabisa kwamba ni kipenzi cha roho yake, lakini alisimama kwenye hili akaweza kukamilisha jukumu ambalo nilikuwa nimempa, na hakika alisimama katika utukufu wangu mimi Mungu, na hakika alitembea katika utukufu wangu mimi Mungu. Na nyinyi niliwaletea jaribu hili, na sio jaribu, hii ni interview, kwa sababu wakati wangu wa kazi majaribu nilikwisha wapa, lakini saizi niko kwenye interview ya kazi yangu inayokwenda kuja, maana kuna kazi inakuja. Sasa je, kauli yangu, sauti yangu mnaitii? Na ndiyo maana niliwaambia gharika nalo lileta. Kwa yule alilitafakari mara mbili, nafikiri aliogopa sana. Gharika ninalolileta zaidi ya Sodoma na Gomora. Hivi mlielewa maana yake? Sasa kama Sodoma na Gomora huwa mnasikia kwamba iliteketea yote ikaisha, ina maana nyinyi mlikuwa mnabaki wapi? Kama alibaki mtu mmoja, nyinyi mlikuwa mnabaki, maana lilikuwa zaidi ya lile. Kwa hiyo mimi Mungu hakika nimekwisha kukamilisha interview yangu, nimekwisha kufika. Sasa nikaona akaniletea ile safina, nikaona safina kweli inayumba, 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 lakini iliyumba kidogo sana, ikaenda imefika, ikagoa. Akasema ndivyo ilivyo, huu mtikisiko ndio huu niliokuwa na uangalia, kwa sababu huu ulikuwa kwenda kuua kanisa zima, na huu ulikuwa kwenda kuwamalizeni nyinyi. Nyinyi mnaona kitu kidogo sana, lakini hiki ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho, na mpaka leo mbingu ina amani. Ndio maana nilikuwa nawaeleza kwamba kwa nini hamnishukuru, kwa nini hamnishukuru? Nilikuwa nina maana kubwa sana mimi Mungu, sio kwamba labda nilikuwa naongea tu, hapana. Kwa hiyo mimi Mungu na furaha sana mahali hapa, nafurahi sana mimi, sijawahi hata siku moja kuwakalisha ninyi nikawaeleza kwamba mmefanya vyema, lakini kwa hili mmefanya vyema, kwa hili mmefanya. Hasa nikaanza kuwaza, mbona jana sasa alikuwa na Ghadhabu kubwa sana, inakuwaje? Lakini Mfalme Zumaridi akawa akanisikia, akasema ndivyo ilivyo, kwa sababu nyinyi mlikuwa mnaendelea, roho zenu zilikuwa kabisa zimezamilia mlione gharika. Sasa hili gharika ningeliruhusu, hakika dunia nzima ilikuwa inakwisha. Maana sina ghadhabu mimi na taifa tu, mimi nina ghadhabu na dunia, kwa sababu dunia yote iko ndani ya laana. Sasa na mimi sihitaji. Sasa hebu niambieni nyinyi, nawafanyia interview hapa, muende mkaweze kuyajenga na mkaweze kuyachunga mataifa. Mngeyachunga mataifa gani? Na mimi hali nimekwisha shusha ghadhabu chini ya jua. Ina maana ghadhabu maana yake ina maana nateketeza wenye dhambi, na unaanzia moto hapa duniani na wateketeza kwa moto hapa duniani mpaka katika ufalme wao ni moto. Sasa je, ningeshusha hii gharika, ina maana nani ingesalimika na nani ingefika kwenye mkono wangu mimi Mungu? Kwa sababu gharika ni hasira yangu mimi Mungu. Ina maana mwangamiza mwenye dhambi, anaanzia moto hapa duniani mpaka katika ufalme. Sasa kwa hiyo nani angelifika kwenye mkono wangu? Na nyinyi, kwa nini nimekaa na nyinyi wakati mwingi kuwatengeneza ili baadaye roho zangu muweze kuzikusanya na kuzirejesha kwenye mkono wangu? Kwa nini niliyafanya haya? Kwa hiyo mimi Mungu kwa sasa si wa gharika, kwa sasa ni Mungu ni wa kwenda kufufua na kuokoa wanadamu wote warudi kwenye mkono wangu. Kwa hiyo akawa ameniambia maneno yale. Sasa aliponiambia maneno yale, akasema nafikiri kwenye hili nimekutoa mashaka, kwenye hili nimekutoa mashaka. Nikasema amina baba, nashukuru baba. Akasema sio unashukuru, liambie kanisa, liambie kanisa pia linishukuru kwa hili, maana hakika hakika mmefanya kitu kikubwa, mmefanya kitu kikubwa. Basi alivyoongea maneno yale, basi niliona sasa Mungu Baba akatoka kwenye kile kiti, lakini alikuwa naye ana amani sana. Nikawa nimeona wamekutana wakawa wamekumbatiana wakiwa wanapongezana mahali pale, lakini kipindi wanapongezana nikasikia wanaambizana kazi imekwisha, kazi imekwisha. Sasa walikuwa wanaambizana kazi imekwisha, mimi sikujua kazi gani ambayo imekwisha. Basi baada ya hapo niliona tu radi zilipiga mfululizo, lakini ile hali ikawa imeweza kufutika tena, sikuweza kuona kitu kingine. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.